Mheshimiwa, wewe kama ni risk taker, endelea kwenda juu, lakini kama wewe sio risk taker, baki hapo hapo, tuongee kidogo. Kati ya motivational speakers wengi ambao nawajua, mmoja wao nampenda sana, anaitwa Jim Rohn. Aliongelea kuhusiana na masuala ya risk taking. Maishani kila kitu ni risk. Kwenye maisha una risk kila kitu. Ulivyozaliwa ni risk. Unavyotaka mahusiano unaanzisha ni risk. Umepata mtoto ni risk. Unataka kufanya biashara, that's a risk you have to take. Everything is a risk. Na kwenye maisha pia hauna guarantee ya kuishi mpaka milele, so kuishi napo ni risk. Sasa unaogopa kutake risk kwa sababu gani? So ni bora ukae na miaka 100 hujafanya kitu chochote, hujatake risk yoyote, au uishi miaka yako 20, 25 umetake risk za kutosha. Chukua mfano mzuri, Tupac amekufa na miaka 25. Angalia impact aliyofanya kwenye dunia, kila mtu anamkumbuka mpaka leo hii. Kafa 1995 huko, mpaka leo watu wanamkumbuka. Wewe una miaka labda 100, there's nothing watu wanajua kwa kitu uliofanya, nothing. Sasa naongelea kwenye engo labda ya relationship kwa mfano. Umetoka kwenye relationship ya umeumizwa, that's the risk you have to take. Sasa ukianza kulalamikia mtu uliokuwa naye badala ya kuangalia the risk that you took, ulichukua risk, that's the risk that you took. Usichukie mahusiano kwa sababu you took that risk. Chukua mfano huu hapa. Kwenye mahusiano unasema ah, wanawake wote ah, mimi sitaki wanawake, ah, wanaume ah, mimi sitaki wanaume. Mfano sasa umeenda kwenye kazi. Bosi umekutana naye kwanza, mkorofi. Ukaona ah, bosi ni mkorofi, ukaacha kazi ukaondoka. Kaenda kwa bosi wa pili, mkorofi, ukaacha kazi ukaondoka. Wengi wetu mabosi wakiwa wakorofi tunaendelea kutafuta kazi. Ila mahusiano yakiwa mabovu tunasema hatutaki tena. Kila kitu kina affect kila kitu. Kuna philosophy inasema kila kitu kina affect kila kitu. Everything affects everything. Kama utafutaji wako wa pesa, umeona umepata pesa, lakini sasa mwisho wa siku labda mahusiano yako yako vizuri, aidha ya kifamilia ama ya kimapenzi. Kama una mazoezi, basi utakuwa na ukibonge, utaanza kupata magonjwa. Kama ufanye kitu fulani, kitu fulani kinapelea. Everything affects everything. Sasa kuanzia leo nataka wewe unaniangalia hapo uchukue hatua, sio kwenye biashara tu, hadi kwenye hatua ya kumpata partner wako. Kaa chini, angalia kwamba hii nilitake risk, I have to take another one. Maisha ni adventure, so unakaa tu unazeeka hujafanya kitu chochote, lakini angalia na watu unakutana nao. Kama unataka msaada zaidi kuweza kuongea, basi andika neno coach, tutaongea zaidi. Ni mawazo tu.